13 kitabu cha Injili ya Yohana. Kuna passage ndefu ya mistari 17, tutaisoma hiyo na nitakuwa nikizungumza kutoka hapo neno la Bwana kwa ibada na siku yetu leo katika jina la Yesu Kristo. Nasoma sasa kwa jina la Bwana. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amepewa watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Tuseme aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumwingia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote. Tuseme Baba amempa vyote. Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kwamba alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Yesu akamwambia, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekwisha kuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye aliyemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mnaelewa haya niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mwatendee vivyo. Amini, amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu tuliolipokea. Tuseme amen kwa Yesu Kristo. Baba, tumelipokea neno lako jema kwetu, tunasema asante kwa sababu tuna neno ambalo utakwenda kulitumia kusema na maisha yetu na mioyo yetu. Mimi Bwana ninaomba nibaki kuwa ni chombo, na nafahamu ya kwamba ni chombo kidhaifu, lakini neno lako ni imara, ni kweli na amina, linadumu milele na milele na kuaminiwa. Lifanye kuwa uhai, uzima na roho kamili kwa kila atakayelipokea. Ubariki Bwana mkutano huu wanapopokea neno lako. Likatie nguvu utumishi wetu, likatie nguvu huduma yetu, likawe baraka katikati yetu. Naweka yote mikononi mwako e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninakuomba, na mkutano tuseme amen kwa Yesu Kristo. Tafadhali uketi. Mungu akubariki sana na hope his flock, asanteni kututumikia vizuri. Watoto wetu wametumika vizuri sana.
Tutambue utumishi wao mzuri. Kifungu hiki cha maneno kimekuja moyoni mwangu ili niweze kuleta ujumbe wa kumtia moyo yoyote ambaye baada ya majina mengi kuwa yametajwa hapa ya uongozi na utumishi mbalimbali, inawezekana moyoni mwako ukawa unajiuliza, imekuwaje jina langu halikutokea? Imekuwaje sikusikia jina langu, sikuliona jina langu? Na kuna namna kidogo ukawa unapata hali ya kuhangaika moyoni. Ama inawezekana nafasi na eneo ambalo tumesikia tukuombe utumike likawa labda kidogo halikuendana na matarajio yako, na kidogo ukawa na maswali mawili matatu ya kujiuliza kuhusiana na hilo. Nina neno hili ambalo naamini Roho Bwana amenipa niweze kulileta kwa kanisa kama nguvu, baraka, na liwe ni neno la kuleta kusikia kujengwa moyoni mwako ya kwamba yote tu ni mema katika Bwana. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Mwandishi wa kitabu hiki amekigawa, waandishi mbalimbali wamesema juu ya kitabu hiki, lakini huyu mmoja ambaye amekigawa katika makundi manne, nimependa zaidi alivyokigawa na nitaanzia hapo. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18 ni utangulizi wa Injili hii ya Yohana. Sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka sura ya 12, hapo ni maisha ya huduma ya Bwana Yesu hadharani, maisha ya utumishi wa Bwana Yesu hadharani. Anaponya watu, anahubiri, analisha watu 5,000, anafanya maajabu mengi sana, anakutana na mahitaji ya watu ya kiroho kwa kuhubiri ufalme wa mbinguni kwao. Lakini kuanzia sura ya 13 mpaka sura ile ya 18 pale ni mwisho wa huduma ya Yesu Kristo. Sura ya 13 mpaka 17 ni huduma ya Bwana Yesu ya maisha yake binafsi, maisha yake binafsi, private ministry of Jesus Christ, maisha ya Yesu, huduma ya Yesu na maisha yake binafsi kama yeye kama Yesu na maisha yake binafsi, kama anavyoweza kuwa na maisha yangu ya hapa kanisani, ofisini, ninavyoweza kuwa na maisha yangu nikiwa nyumbani kwangu na mke wangu na watoto wangu na mji wangu. Maisha ya Yesu katika hali yake kama Yesu na hasa na wale wasaidizi wake wa karibu. Ndipo sura ya 18 mpaka 21 pale ni kuhusu mwisho wa huduma ya Yesu Kristo, mateso, mauti na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa unaweza ukaona kundi ambalo linaangukia sura tuliyoisoma ni sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 17, nimesoma mpaka 18 pale, lipo katika maisha binafsi ya Bwana Yesu. Katika maisha binafsi ya Bwana Yesu. Katika maisha binafsi ya Bwana Yesu alikuwa anawekeza zaidi kwa wanafunzi wake. Yesu alitumia muda mwingi zaidi na wanafunzi wake. Alitumia muda mwingi zaidi na wanafunzi wake kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwakumbusha, kuwasaidia wanafunzi wake ambao alikuwa anawaandaa. Anamwambia Petro, sasa hujui lakini utafahamu baadaye, kwa ajili ya wakati ambapo Yesu hatakuwepo, lakini watapashwa wao wabaki na kumwakilisha Kristo na kuwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani, wakati Kristo akiwa tayari amekwisha kurudi kwa Baba mbinguni, kama ilivyosema kwenye sura ile ya 13 mstari wa kwanza, ya kwamba ali akijua ya kwamba muda wake wa kuwepo duniani umekwisha, alifanya hiki anachokifanya. Kwa hiyo maisha yake binafsi alitumia muda mwingi na wanafunzi wake, akiwafundisha, akiwaelekeza, akiwasaidia, akiwa karibu nao, kwa sababu muda wake ulikuwa unakwenda ukingoni. Moja ya vitu ambavyo anafanya ni hii habari ya Bwana Yesu anawatawadha miguu wanafunzi wake, sura ya 13. Ni moja ya kitu ambacho anakifanya Bwana Yesu, anawatawadha miguu wanafunzi wake. Ni mwisho wa huduma yake, anakaribia mwisho wa kuondoka kurudi kwa Baba. Andiko limeanza vizuri katika sura ile ya kwanza mstari ule, sura ya 13 mstari wa pili na wa tatu, akijua kila kitu, akijua kwamba siku zimekwisha, akawapenda mno, akawapenda upeo. Kwa Kiingereza wametumia neno to the end, he loved them to the end. Aliwapenda upendo wa upeo, upendo wa kina. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Yesu aliwapenda upendo wa kina, upendo, ametumia Kiswahili upendo wa upeo, kutoka ndani ya moyo wake.
Bwana Yesu aliwapenda wanafunzi wake. Jambo lingine ambalo liko pale kwenye ule utangulizi ni kwamba akawapenda hali akijua ya kwamba Mungu amempa mamlaka yote mikononi mwake. Wakati Yesu akijua amepewa mamlaka yote yamo mikononi mwake, akawapenda wanafunzi wake. Mara nyingi sana kibinadamu tukiwa na matatizo ndipo tunawahitaji watu. Tukiwa tuko vizuri tunawakimbia watu. Tukiwa tuko vizuri, angalia hata watu wanaopata pesa, wakipata pesa wanaanza kuwakimbia watu, wanakimbia watu. Lakini bado wakiwa bado wanatafuta fedha, wanahitaji watu, wanahitaji watu, wanahitaji watu kwa karibu nao. Niseme ya kwamba katika title yangu ni uongozi wa kibiblia, samahani. Title yangu ni uongozi wa kibiblia. Uongozi wa kibiblia, Biblical leadership ndio title yangu. Katika namna ya maongozi ya kidunia, ni kweli unaweza ukifanikiwa ujihadhari na watu wanaweza kurudisha nyuma. Lakini katika maongozi ya kibiblia ya Kikristo, ni hiki anachokifanya Bwana Yesu, anazidi kuwa karibu sana na wanafunzi wake. Hallelujah. Anazidi kuwa karibu sana na wanafunzi wake. Kwanza, jambo la kwanza, anawapenda upeo. Na jambo la pili tunaliona hapa ni kwamba akijua amepewa mamlaka yote, akijua kwamba Baba amempa vyote. Wanatuambia sisi wa Afrika tukiwa tunaenda kuomba misaada, tunakwenda mikono iko mbele. Tukishapata misaada tunaweka mikono mifukoni, yani kama kakiburi fulani. Mungu anataka sisi maisha yetu, yani maisha ya kila wakati, tuone ya kwamba tunahitaji kwanza Mungu katika maisha yetu kabla ya vingine vyote maishani mwetu. Tunahitaji tuone hiyo hali. Kwa Bwana Yesu akijua ana mamlaka yote, anazo nguvu zote, ana uwezo wote. Biblia inasema ya kwamba anachukua beseni, anachukua, kwa Kiingereza ametumia basin, lakini amechukua chombo cha maji, halafu amechukua na kitambaa, kwa Kiingereza ametumia taulo, halafu anakwenda moja kwa moja kwa wanafunzi wake, anaanza kuwatawadha miguu yao, anaanza kuosha miguu yao. Uongozi, ndugu zangu, ni kutoka kwenye comfort zones na kwenda kwenye mahitaji ya watu. Uongozi ni kutoka kwenye maisha ya utulivu na kuwafuata watu katika struggles, katika mapito yao, katika shida zao. Bwana Yesu anawafuata wanafunzi wake hali akijua mambo yake yako sawa, vitu vyake viko vizuri, mambo yake yamekaa sawa sawa. Bwana Yesu anakwenda anaanza kuwasafisha miguu yao. Ni muhimu mkafahamu ya kwamba katika utamaduni wa Mashariki ya Kati ni kwamba kazi ya kuosha watu miguu ilikuwa ni kazi ya watumwa na watumwa pamoja na watumishi, servants na slaves. Ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi. Ukienda kwenye mji wa mtu mwenye uwezo, alikuwa anakuwa na watumwa au watumishi aliyoweka pale mlangoni, sababu wao watu wa Mashariki ya Kati walikuwa wengi hawavai viatu kama tunavaa sisi vinavyofunika mguu mzima. Walikuwa wanavaa viatu vya sandals, ndio kwa utamaduni wao, kama ndala kwa lugha nyingine, kama simple sandal, kiatu cha wazi. Kwa walikuwa wakitembea kidogo miguu yao inapata matope, wakitembea kidogo miguu yao inapata vumbi. Kwa ili aweze kuingia kwenye mji, na wao utamaduni wao sio utamaduni wa kukaa kwenye makauchi kama sisi, wanakaa chini kwenye mazuria. Kwa ilikuwa ni muhimu sana mtu kabla ya kuingia ndani asafishe miguu ama asafishwe miguu kama amekwenda kwa mtu mkubwa. Kwa ile kazi ni kazi dhaifu, ni kazi ya chini, ni kazi ya watu ambao hawana nguvu, wasioweza. Ndio ambao walikuwa wanafanya kazi kama hizo, ni za watu ambao ni wa hali ya chini. Biblia inasema ya kwamba Yesu akiwa anajua amepewa mamlaka, hiyo ni muhimu sana. Amen. Wote ambao mnapata mamlaka, mnapata vyeo, mnapata nguvu, mnaongezwa nguvu, hela zinaongezeka, uchumi unaongezeka, mali zinaongezeka. Sikia kitu hichi cha muhimu sana. Wakati Bwana anafungua neema ya kwenda juu, wewe zidi kushuka chini. Wewe zidi kushuka chini. Wakati wote shuka chini. Yesu akijua yote yako katika mamlaka yake, anafanya kitu ambacho ni watumwa, anafanya kitu ambacho ni watu wafungwa, watumwa, watumishi wa kazi wanachokifanya. Anakwenda anachukua beseni, anachukua taulo, anakwenda kwa mtumwa, anaanza kumtawadha miguu yake, anaanza kumosha miguu yake, anaanza kuwasaidia wanafunzi wake Kuwatawaza. Ndio maana Petro ukisoma ni kama si one third, kama robo ya sehemu hii ina mazungumzo makali kati ya Petro na Bwana Yesu. Wana mazungumzo makali. Yesu anamwambia, Petro anamwambia. Yesu anamwambia, Petro anamwambia. Discussion sababu alikuwa ana ufahamu wa nini Yesu anapaswa kufanya. Pale chini Yesu amesema ninyi mnaniita Bwana na kweli ndivyo nilivyo. Maana yake ufahamu wao ya kwamba Yesu ni mkuu, Yesu ni mtawala, Yesu ni Bwana wanao. Kwa maswali ya Petro kimsingi yanatokana na anavyomfahamu Yesu alivyo. Asingefanya hicho, asingetenda tendo hilo, alipaswa yeye akae kwenye meza, halafu watumishi wakamnawishe Yesu, wakamsafishe Yesu, wakamwoshe Yesu, sio yeye aweze kufanya kazi ambazo ni za hali ya chini sana. Kama amekwenda pale Bwana Yesu akiwa anaonawisha, ameanza. Na kumbuka ya kwamba Bwana Yesu huduma yake haikuwa nyepesi. Hata kuongoza wale wanafunzi 12 sio kazi nyepesi. Wenyewe wale. Jaribu kufikiria unamuongoza Tomasi, mtu asiyeamini. Ni mmoja wa wafuasi wako wa karibu. Unamuongoza Tomaso, mtu asiyeamini. Kila ukija na maono unasema mimi na wasiwasi, nasikia uzito moyoni. Kwenye cycle zetu za kilokole hivi vitu ni vyepesi kuviseti. Wakishasema tunasikia uzito roho wa Bwana, wewe changanye tu roho wa Bwana pale ndani, basi uko salama kabisa. Tomasi yuko pale kwenye wale inner circles wa Yesu, kwamba na yeye yuko pale Tomasi naye aongozwe na Yesu. Mimi simuelewi Yesu anachofanya cha ajabu sana. Ingekuwa mimi jamani, Tomasi nisingemnawisha mimi. Sasa huyu ananisumbua kwenye mimi zangu, kila kitu yeye haamini, kila kitu yeye hanielewi, kila kitu anasema ni kama ana uzito moyoni. Huyu ni wa kunawisha kweli jamani? Yesu anamnawisha Tomasi. Tomasi amenawisha, amekwenda kwa huyu mjanja anaitwa Petro. Petro anasema Yesu, maji yako na mabeseni yako ondoka nayo, mimi sitaki uninawishe wewe. Wanakuwa na mjadala mkali sana, utanawa sinawi, utanawa sinawi Yesu. Nakwambia utanawa, unachokifanya ukijui, sinawi Yesu. Na baadaye kwa shingo upande anapokubali anasema basi utanawisha miguu, utanawisha mikono, utanawisha na kichwa. Mshawahi kuwa na washirika kama hao? Jana ikikubali nako ni mgogoro mwingine. Petro anasema kumuongoza Petro, mimi nihangaika sana ndugu zangu. Petro kila kitu ana swali. Kila kitu ana swali. Maana kwa kwenye darasa ambalo wanafunzi mmekaa mnasikiliza mwalimu anafundisha, halafu huyo mwanafunzi mmoja kila wakati anakuwa yeye ana maswali. Inakera. Inakera. Kumbuka wakati mimi hata kijibu vitu anavyojibu vya ajabu ajabu, ila tu damu yake ni damu ya mkono huko juu wakati wote. Ndio Petro. Mpaka Bwana Yesu wakati mwingine sababu ya kile kihelele chake akamwambia toka nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu shetani. Petro anaitwa shetani sababu ya ile kuongea mno. Hasa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa Yesu anapokwenda kwake, mimi naiona ile argument hiyo inaendelea pale, utanao sinao, nao sitaki. Kama ni hivyo basi niogeshe mwili mzima. Yesu anasema usiwe na haraka Petro, unachokifanya sasa ukifahamu, baadaye utaelewa, baadaye utajua, baadaye utanitambua. Sema amen kwa Yesu Kristo. Anamnawisha. Anapowanawisha amemaliza Yesu, sasa anawapa maelezo kwa nini amefanya. Amefanya kwanza, maelezo yanafuata baadaye. Ameonyesha njia ya kwanza, amesema nafanya kielelezo kwenu ili mkawatendee watu wengine. Yesu anachokifanya pale kwa kifupi, anataka uongozi ukawe ni utumishi wa kwenda kuwatumikia watu wengine. Uongozi ukawe ni utumishi, kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Na kuna mambo matatu in summary yako katika passage hii. Cha kwanza kabisa, uongozi unaanza na upendo. Sema upendo. Uongozi unaanza na kupenda. Ukitaka uongozi watu vizuri, wapende kwanza. Wapende kwanza. Wapende kwanza. Wapende wale ambao wanataka kuongoza. Idara yako ipende. Na mimi ni kwenye ule upande wa kwamba viongozi hawazaliwi wakiwa ni viongozi tayari. Niko kwenye upande wa kwamba Kiongozi anaweza akatengenezwa. Unaweza ukatengenezwa ukawa kiongozi, unaweza ukatengenezwa ukawa trained. Haya mambo hata ya kusoma hizi degrees za mambo ya business administration, hizi degrees za mambo ya uchumi na nini, haya itokana na matajiri tu. Matajiri wamekaa. Ukiangalia kwenye history of education utaona wamekaa wanahangaika, watoto wao ni wachache, viwanda ni vingi, au watoto wenyewe hawana uwezo wa kumanage biashara. Wasema let's train people, tuwafundishe watu uongozi, management, utawala, train people. Hawa watu watakuja kufanya kazi kwenye viwanda vyetu. Of course ukiangalia ndio tukapata shida yote ya mambo tunasema industrialization, mass production ya elimu, kwamba one piece fits all, kipande kimoja kinajaza kila mahali, kinatosha kila mahali. Ndio hapo mass production education imezaliwa huko, kwamba yani unaweza ukawazaa wataalamu bila kuangalia namna tofauti ambazo watu wanajifunza, watu wanaelewa, watu wanaweza wakajua vitu, watu wanaweza wakapokea vitu. Lakini they train people and people they did. Waliwafunza watu na watu wakafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukamtengeneza kiongozi. Kiongozi anaweza akatengenezwa. Sema amen kwa Yesu Kristo. Mashirika ya dini yenye ufahamu yanatengeneza seminari zao. Wanakuwa na seminari, wana train watoto wao kule. Sisi TAG bado tuna seminari mbili na tatu imeanza juzi. Na miaka miwili ijayo tutakuwa na seminari nyingi sana, mtashangaa. Tuna train watu wetu kule. Ukimweka kule unampa elimu ya kichwani na elimu sio anaitaga ahera, inatoaga ile ya rohoni. Na elimu rohoni. Amen. Anapewa na elimu rohoni. Ili watu waundwe, watengenezwe, wafike katika kipimo kile ambacho watamtendea Bwana yale ambayo anatarajia kwao. Kwa Bwana Yesu anatumia muda huo kuwafundisha ya kwamba nataka kwanza kabla ya kwenda kuwaongoza watu, mwapende watu. Na upendo hauanzi na mchungaji, unaanza na kila muamini. Ndio maana nataka niseme ya kwamba unaweza ukawa ni kiongozi hata ukiwa umekaa kwenye umati wa watu kule nyuma. Unaweza ukaongoza. Sababu upendo ni moja ya matakwa ya kibiblia kwa kila muamini. Mungu anataka uwe na upendo, niwe na upendo, tuwe na upendo. Kanisa hili tujae upendo. Tukiwa na upendo hatutaishia kufanya uongozi hapa ndani, tutaanza kuiongoza na Mbezi Beach nzima. Tutaanza kuongoza na Dar es Salaam nzima. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Upendo. Kama ukiwa una tatizo la upendo, achana na mambo ya kuongoza. Kama una tatizo la kupenda, achana na mambo ya kuongoza. Lakini kama unao upendo, wewe ni kiongozi tayari. Ni kiongozi tayari na utaongoza. Hatutakuja kwako kwa sababu una title fulani, tutakuja kwako kwa sababu una kitu ambacho ninakikosa katika maisha yangu. Upendo. Ni muhimu sana Wakristo tujawe na upendo maishani mwetu. Ni muhimu sana sisi viongozi tuliochaguliwa leo tu, ambao tumekuwepo wakati wote, tumsifu Bwana, tusipunguke, tusitindike, tusiperee katika upendo. Maana upendo ndio nguvu inayoweza kufanya ukawaleta watu zaidi katika mstari. In fact, ukisoma haya mambo ya elimu pia, education, unagundua kwamba elimu ilipaswa kuwa mwalimu na mwanafunzi wawe na urafiki. Mwalimu na mwanafunzi wawe na urafiki. Ndio tunashangaa zamani hapa hapakuwa na, zamani hatukuwa na universities, lakini watu walikuwa wanatengeneza viti, wanatengeneza. Walikuwa wanajua uvuvi. Watu walikuwa wanafundishwa na baba zao na mama zao na kaka zao na ndugu zao. Tukijua fulani na utaalamu fulani, tunaleta watoto kwa trend pale kwenye kazi yako, unawafundisha. Mahusiano ilikuwa ni ya muhimu sana kati ya mentor na mentee, kati ya disciple na discipler, mwanafunzi na mwalimu wake. Uhusiano wao ulikuwa ni muhimu sana, na ule unarahisisha mchakato wa kujifunza, unasaidia uwepesi wa kuelewa mambo. Ndio maana ni muhimu sana kiongozi utafute kujawa na upendo. Sema amen kwa Yesu Kristo. Moja ya sababu ambayo tunaweza tukawa tunainua makanisa dhaifu sana ni sababu sisi wachungaji wa leo tunamwangalia mtu fedha kwanza, cheo kwanza. Kisha jua mama wangu ni profesa, tamganda huyu, tamganda huyu. Lakini yule mjasiriamali ambaye ana biashara za ubuyu ubuyu, sina habari naye.
Mnayafahamu ya mambo. Na sababu hiyo tunainua kizazi ambacho hakina nguvu. Nataka niseme ya kwamba ndugu zangu, sisi ni familia moja. Amen. Hata angalia familia yenu, kuna mtoto ana degree, kuna mwingine hana degree. Kuna mwingine ana cheo, mwingine hana cheo. Kuna mwingine ana hela, mwingine hana hela. Kwani hao kutokuwa na hela au degree sio ndugu zako hao? Tusemezane ndugu zangu, sio ndugu zako hao? Kutokuwa na fedha sio ndugu zako. Kutokuwa na cheo sio ndugu zako. Kutokuwa na mali sio ndugu zako. Ni ndugu zetu hao. Tunawajibika kwao. Maana yake ni kwamba upendo ndio unaotukusanyisha pamoja, ndio unaotuungamanisha. Kama unaweza ukawa unaongoza ukiwa pale nyuma, ukiwa umejaa upendo, ukiwa umejaa kujali. Upendo ni kujali, upendo ni kutakia mema watu wengine, kutakia mema mtu mwingine, kumtakia mafanikio na baraka mtu mwingine, na kuombea Bwana akupe roho na moyo upendo katika jina la Yesu Kristo. Uwe na roho ya upendo. Jambo la pili ambalo lipo kwenye habari hii ni kwamba Bwana Yesu anafundisha unyenyekevu. Unyenyekevu. Jambo la pili ni unyenyekevu. Yesu Bwana mwalimu anaenda mbele, anaenda anapiga magoti kwa kina Tomasi wasiokuwa na imani. Anapiga magoti, anamnawisha Petro, mtu ambaye ni ana kautata utata fulani. Yaani humility hali ya juu sana ndugu zangu. Ni unyenyekevu usiokuwa wa kawaida. Yesu anafanya unyenyekevu usiokuwa wa kawaida. Wakati mwingine unyenyekevu umechukuliwa kama ni udhaifu au mapungufu, lakini nataka kusema ya kwamba unyenyekevu ni nguvu ambayo imewekwa katika udhibiti mzuri. Nguvu ambayo imewekwa katika udhibiti mzuri. Nguvu ambayo imewekwa katika namna njema. Unyenyekevu, zamani kuzungumza kitu hiki najua kitakuwa kina tofauti na wengine hapa, ni zaidi ya upako. Bora uniweke mbele ya mtu wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu kuliko niweke mbele ya mtu wa Mungu ambaye ana upako lakini hana unyenyekevu. Zamani kama nakosea. Lakini ishara ya kwamba una upako ni namna ulivyojaa unyenyekevu. Ishara ya kwamba kuna kitu cha kimungu. Yesu ali akijua, mstari wa 5 wa pili, ya kwamba Baba amempa yote, anafanya unyenyekevu. Namna ya kidunia ni kwenda juu, namna ya kimungu ni kwenda chini. Unyenyekevu. Huhitaji kuwa senior pastor Victory Christian Center kuishi maisha ya unyenyekevu. Hapo kwenye kiti ulichokaa, ishi zako unyenyekevu. Shuka chini, nyenyekea, utaona neema ya Bwana juu yako. Utaona neema ya Bwana. Ametumia kwa Kiswahili kule neno heri, mkiyafanya hayo mna heri. Kwa Kiingereza amesema if you do these things you are blessed. Ukiwa na unyenyekevu umebarikiwa. Ukiwa na unyenyekevu umebarikiwa na Bwana. Unyenyekevu ni baraka. Neno favor, atumia Kiingereza favor, una favor. Favor ndio grace. Na grace kibiblia ndio blessing. Neno favor, blessing, grace ni neno moja katika original language. Ukiwa uko humble, mimi naona favor, grace itakuja tu. Ukiwa uko humble, grace itakuja. Ukiwa mnyenyekevu, neema itakuja. Hallelujah. Neema ikija, jamani, sio neema kama jina la kuita mtoto Neema. Neema ndio hiyo favor. Neema ndio hiyo blessing. Unajishangaa na wanaokuzunguka nao wanakushangaa. Wewe mwenyewe ujielewi na waliokuzunguka hawakuelewi. Why? Favor. Favor. Sema neema. Hapa mjini kila mtu ana namna yake anavyoishi hapa mjini. Sema jijua, tukimaliza ibada utagundua watu wanavyoishi hapa mjini. Shuka, mwambie Bwana weka neema. Shuka, mwambie Bwana weka neema. Nasema shuka, mwambie Bwana weka neema. Mwambie Bwana nataka nishuke na uweke neema yako juu yangu. Ukishuka neema itakuja juu yako.
Neema ikija juu yako ndizo baraka za Bwana zimeachiliwa kwako. Anasema mkitii, neno kutii la muhimu, mkitii, halafu ameongeza mkia na kuamini, mtakula nini? Mema ya nchi. Mema ya nchi. Haliondoe ukweli wa kwamba lazima tu work hard, to struggle, to fight. Haiondoe ukweli. Lakini kuna wakati ukifanya juhudi zako bila neema ya Bwana, unashangaa kila wakati unapiga ukuta ngumi. Unapiga uso wako kwenye ukuta, vitu vinakuwa ni vigumu, haviendi. Lakini neema ikiwepo. Nitoa mfano mchungaji Halamela. Siku nahubiri grace, grace. Nasema ukichukua 100,000 ukaweka mikononi mwa mtu mwenye grace, inafanya mambo makubwa sana. Hiyo hiyo laki kuweka mikononi mwa asiye na grace haifanyi chochote cha maana. Hiyo hiyo 100,000. Ukiweka mikononi mwa aliye na neema, hiyo laki itafanya makubwa sana. Lakini ukimpa ambaye hana grace, itatawanyika, itatapanyika, tawanyika. Yani utafikia amepewa karatasi. Sijui ni makaratasi amepewa kama shilingi 1,000 tu, sababu haina grace. Amen. Haina grace, haina grace ile fedha. Haina neema ile fedha. Haina baraka ile fedha. Grace. Grace ikiwepo, weka hata milioni 1, mtu anainua kiwanda. Hata tunahangaika hapa, si mimi unajua maono yangu mimi, hii project write up yangu, hii business plan yangu nahitaji milioni 300. Acha bwana. Grace ikija hata milioni 1 kiwanda kinakuja. Biashara inatokea. Kazi inakwenda mbele. Unachohitaji ni neema ya Bwana juu ya biashara zako. Kwa hiyo Yesu cha pili anachokizungumzia, anachokifundisha ni unyenyekevu. Wakristo tujifunze kunyenyekea. Acha nifanye application ya unyenyekevu kwenye maeneo yote. Tunadai sana wake zetu watuhudumie vizuri, watutunze vizuri, watulee vizuri. Lakini Mtume Petro kwenye waraka wa kwanza wa Petro amesema kila mmoja amnyenyekee mwingine, mkanyenyekeane. Mwae kusoma ile andiko. Mkanyenyekeane. Sasa unajua chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukapanda maghadhabu, mahasira, mauchungu, manini, maukorofi, alafu uvune busu zuri. Jamani, nyie mlioa malaika semeni amina. Maana ni malaika tu unaweza kumtendea hayo akavumilia. Sasa umepanda mauchungu, mahasira, maghadhabu, mavikwazo, mikwara, unampiga mitama mke wako ovyo ovyo tu. Alafu nataka binti wa watu akubuse busu ndefu, wapi na wapi bwana wewe. Wagalatia 6:7, pandacho mtu ndicho atakacho na unavuna hapa hapa duniani. Sasa tukipanda, anasema Petro anasema nyenyekeani niko ni tukipanda kuna aspect ya unyenyekevu kwenye ndoa. Nikipanda navuna the same thing. Ni kama kompyuta. Unachokiingiza kwenye kompyuta una command nini, unatoa maelekezo, unapata matokeo yake. Na ikija na matokeo mengine sema hii kompyuta ya matatizo gani? Lakini sikiliza, upendo una watu wasikilize kwa sababu hawakupendi. Wangekupenda ungewasikiliza. Kuna watu wasikilize kwa sababu wanajikweza mno. Wewe unapenda kukaa na mtu ambaye anajisifu kila wakati. Nakumbuka wakati tulikuwa tunasoma sekondari, high school, nakumbuka zile enzi. Mtu kwa hawana geti, anakwambia ulivyonipigia siku ile ulikuwa unanitafuta nilikuwa getini pale nyumbani. Nakumbuka hao jamani eh? Wengi sana. Sasa sisi tumetoka Buhigwe huko kwetu. Hatuna geti. Sisi ukifungua mlango uko mtaani tayari. Kweli ndiko nikukulia mimi. Mimi kwetu ukifika ule mji tuliokulia, ukifungua mlango uko barabarani hapo. Hapo sema ni kuna getini. Nasema Mungu wangu, nitakaa nyumba yenye geti lini? Baadaye ukifuatilia kumbe hawana geti, wako uswazi kama sisi. Na mtu ukishagundua alikuwa anapiga porojo, anapiga usanii, ukishamfahamu unamshusha sana. Unajua huyu msanii, tunamshusha sana. Bora watu wakuone ufai, siku wakikuona katika anga zako na nyanja zako, wasema Jesus Christ, watakureti juu sana.
Kuliko ukiwa una fake fake na vitu vyako vya kiusanii usanii. Sasa Yesu anasema nataka mnyenyekee, nataka mshuke, ndio maana nimefanya kile kitendo, nimekunawisha wewe Petro, nataka ujifunze kama mimi ni Bwana na mimi ni mwalimu, mnaniita hivyo na ndivyo ndivyo nafanya, vivyo hivyo kawatendeni na watu wengine hivyo. Tuteteane humu ndani, yaanzie nyumbani. Sema amen kwa Yesu. Hapa ndani pendo. Jambo la tatu utaangalia katika mapana utalielewa tu, halina verse kabisa ya kwa company, lakini ni huduma, service, service, huduma, service, service. Kuwa na kitu, kuwa na huduma, kuwa na kitu, unafanya huduma. Mimi nitoa mfano ibada ya kwanza, sema hii suti yangu mwanangu Jimmy ndio ameninyoshea jana. Namsaidia mama yake. Mama majukumu sasa yanakuwa mengi, kanisa kubwa, watu wengi. Sasa Jimmy anatutumishi twake, nyosha suti. Na mimi nafurahi amenyosha suti. Kiasi kumuuliza, sema daddy, suti ya kesho. Na nilikuwa niko ofisini kwangu pale nafanya kazi, muulize mama yako huko mkapange yoyote itavaa. Hii nimepangiwa na wao hii. Si niko vizuri jamani eh? Niko vizuri tu. Niko vizuri sana. Mama nataka leo nitoke blue. Asubuhi nilipoamka nikaangalia, sikuwa nimevaa miwani. Kaangalia sema hii ni blue Joyce. Sema yeye ni blue. Sema asante sana. Kila mtu anapaswa akiwa nyumbani afanye kitu fulani. Service ni ya muhimu sana. Service ni ya muhimu sana. Huyo angeweza kusema nimekuwa na mitihani wiki hii, nimechoka, dadi yuko form 4, mitihani mingi na hivi nini, lakini akifanya tena bila kuulizwa inanitia moyo sana mimi. Fariji sana. Kuna mtoto anauza anakaa nyumbani anakula tu, analala tu. Wazazi wenzangu, siko pamoja jamani. Wazazi tunaelewana hivi, nimekosea hapo? Hakuna mtoto unakera, unauzi, unakwaza kama uko nyumbani unakula tu, unakula. Hata babu yuko ananyosha mkono, unakula tu, yani unalala unakula. Watu wanahangaika, luku wanaweka, maji wanalipia Dawasco, nini wanalipa. Tunalipa na bili za viwanja. Wanajua kuna bili za viwanja. Kuna rent fee na kuna house fee. Tunalipa zote. Wanajua kweli watoto wangu kweli. Hata siwaambiage maana ni nyingi, unaweza wakati mwingine ukawachanganya. Halafu alale tu mpaka asubuhi. Mnaelewa Kristo eh? Ni hivyo hivyo na kanisani sasa. Unajua kuna kitu kinaitwa consumer culture. Wafanyabiashara mnakifahamu consumer culture. Lazima ujue culture ya consumer zikoje ili unapotengeneza product yako uende kwenye culture yao. Unajua culture ni nguvu, yani utamaduni ni nguvu, huwezi kupambana nayo. Usitengeneze bidhaa na kitu ambacho hakiendi kufiti vizuri kwenye culture ya consumer. Hasa hata makanisani tunajenga, tunainua sharika ambazo zina consuming culture. Ni kuja na kukaa na kuangalia. Ule wimbo alioimba Sifa hakuimba vizuri kama nilivyoona kwenye YouTube. Ule mwimbo alioimba Jimmy hakuimba vizuri kama nilivyoona kwenye YouTube. Kama Ipiana Kibona angeimba mwenyewe hapa Ipiana, lile neno lingehubiriwa kama nilivyoona kwenye YouTube. Hapa tuko YouTube, tuko ibadani hapa. Wakristo semeni amina kwa Bwana. Semeni amina Wakristo. Hauko kwenye ka screen hapa ka simu yako au ka screen ka iPad yako unaangalia kitu fulani. Hapa upo ibadani, ni nyumbani, tumefika, hatuondoke hapa ndani. Sasa kukaa kihasara hasara jambo baya sana. Tunataka tuwe na makanisa ya Wakristo ambao hapa ni nyumbani kwao. Yaani anachangia na yeye, anashiriki na yeye, ana service anayoprovide kanisani. Sema amina kwa Yesu Kristo basi. Kuna contribution unaifanya, kuna mchango, kuna kitu nakiwekeza. Ni nyumbani kwenu, ni kwenu hapa. Kaya unaweza ukafanya bila kuwa una recognition yoyote, ukafanya. Fanya kitu fulani, tenda jambo fulani, leta mchango fulani, shughulika na kitu fulani, wajibika mahali fulani, husika na jambo fulani, uwe na kitu unafanya hapa ndani.
Kama na Yesu anasema ya kwamba do a service, nafanya service kwenu ili mjifunze kwangu. Fanyeni service. Fanyeni service. Na nyinyi hudumianeni, tumikianeni. Fanya kitu fulani, changia kitu fulani, wasaidie wenzako. Fanya kitu hapa ndani kanisani. Fanya kitu hata kule ofisini kwako. Kuna clip fulani ilitembea, Rais Obama alikwenda hotelini, alikwenda restaurant, akachukua, akaenda KFC, akachukua vyakula, akaletea wafanyakazi wake ofisini kwake. Ilibadilisha kila kitu. Badilisha kila kitu. Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu nyumbani kwako. Fanya kitu hapa kanisani. Tumepata ile basi, tumeona washirika wawili wametutia basi. Siku natangaza kanisa lilizima. Fanya kitu. Fanya kitu. Sema amen kwa Yesu Kristo. Alifundisha tena kitu kingine Mama Kilao akasema hivi, ukimsaidia mtu msaidie mpaka tatizo limalizike. Usifanye halfway. Sababu ukifanya nusu hataweza kufika kule ambako angepaswa afike. Kama utakuwa hujafanya sana, utakuwa hujafanya sawa sawa. Mfikishe kabisa kule ambako anakutaka wewe aende. Do something. Anza hapa kanisani, nenda kwa familia yenu. Nitoa na mfano mwingine, sema jamani, sikilizeni hii mambo ya kwenda kutengeneza nyumba zenu kule za wazazi nini, tengenezeni. Acha ile WhatsApp group yenu na kama mnabishana, mimi sitoi, mimi natoa, mimi sitoi, mimi sitoi. Mnabishana kule, mnabishana, wewe umetoa kidogo, wewe umetoa. Nenda kafanye peke yako. Kama unaendesha gari da, utashindwa kujenga nyumba ndogo nyumbani kwenu? Unaendesha gari lako zuri, yuko hapa vizuri tu, nenda tu, milioni 10 unazitoa kwa Bwana, zinaleta heshima kubwa sana. Bwana awape neema. Kwa hiyo anamalizia anasema mkiyafanya hayo mna heri. Neno heri manake mmebarikiwa. Neno heri manake mmebarikiwa. Ukiyafanya hayo umebarikiwa. Watu watakuwa wanashangaa, unazidi kuona vitu vyako ni vyepesi au jinsi siri zako ziko wapi. Siri yako ni kwamba kuna vitu unavifanya chini chini, behind the scene kule nyuma nyuma, havionekani, vinavyokufanya uwe jinsi ulivyo leo. Hallelujah. Nimalizie tu mawili matatu ya kiongozi. Isaya 53 ile ina leadership aspect ndani yake. Sitaisoma. Isaya 53 andika. Anasema mtu ajuaye sikitiko, watu ambao hawakutaka kuwa naye, alijeruhiwa akachubuliwa kwa maovu yetu, kupigwa kwake tumepona. Ile passage ina leadership aspect ndani yake. Aspect leadership iko ndani yake ni kwamba kiongozi, kubali kuteseka kwa ajili ya wafuasi wako, hata kama hawajui unateseka. Hawajui. Watoto hawajui jinsi ambavyo baba na mama wanahangaika kutafuta ada, wewe lipa tu ada. Sasa unasema, watoto hata hawaelewi hao. Hawajui kama ni hela. Mtu mmoja alisema alichukua zote sijui milioni 1 sijui 3 za ada, akamwambia peleka mwenyewe ujue hela zilivyo ngumu. Sasa beba peleka kwa basa kule kwa accountant shuleni. Si sawa. Kiongozi unalipa gharama, si lazima kila mtu ajue gharama unalipia. Ndio Isaya 53. Unalipa gharama. Na Wachina wanamsema wao, wanasema hivi. Wachina wanasema hivi. Ukifanya kazi yako vizuri kiongozi, kwa wale unaongoza wanasema tumefanya. Wachina wanasema when you do your duty as a leader properly, the followers, the people, they say we have done it. Ukikosea, mnajua kinachotokea. Wanasema ni yeye, sio sisi. Ni mbaya. Ni mbaya. Na ndio maana tunalazimika kwenye leadership language utumie tumefanya. Haturuhusi kusema nimefanya. Tumefanya, tumefanya. Wakati mwingine kiongozi anajua kabisa hii nimefanya mwenyewe hii. Lakini anajikamua, anajishika, anajisema tumefanya. Kiongozi, hiyo Isaya 53 ni kwamba siku ukiondoka watajua kweli huyu mtu alikuwa ni muhimu sana. Ukiwepo hawajui. Kiongozi, Isaya 53 ile inazungumza mtu hata kwenye ndoa, kwenye familia. Unaweza kukuta mke haelewi, mume haelewi umuhimu wa yule mama, umuhimu wa yule baba mpaka siku akiondoka. Kuna mchungaji mwenzetu alipoteza huduma mara baada ya kung'utukiwa tu na mke wake, kapoteza na huduma na usharika ukapotea. Mke wake alipoondoka tu na usharika ukapotea na huduma ikafa, ikaondoka. Lakini inawezekana hakuwa aware kwamba ile huduma contribution ya mama ilikuwa enormous, ilikuwa kubwa mno, ilikuwa kubwa mchango wa mama.
Ile kuchukulia poa, kuchukulia tu yupo. Na kama sisi tumeoa vibiti haviongei, kipo kama hakipo. Kipo kama hakipo. Unaweza ukachukulia poa mpaka siku ameondoka ndipo hey, kumbe yule ndio alikuwa anashikilia, kumbe yule alikuwa ni, kumbe alikuwa ni umuhimu. Sasa notice hiki kitu cha muhimu sana kwamba fanya, tumikia mume wako, tumikia mke wako, tumikia kanisa lako, sisi wachungaji, tumikia jamii yako, tumikia watu wako, tumikia taasisi yako, tumikia watu. Siku ukiondoka watajua. Siku ukilala, ukizima taa, watajua, wataelewa yale magapu uliyokuwa unayajaza, yale maeneo ambayo ulikuwa unajaza bila kulia, bila kulalamika, bila kupiga kelele, unajaza yale magapu, wataelewa. Na wote hapa mnaweza katika jina la Yesu Kristo. Maombi yangu ni kwamba usharika huu ni usharika wa watu ambao mnajitambua, usharika wa watu ambao mnajielewa, usharika wa watu ambao kuna mambo makubwa yanawezekana kufanyika kupitia maisha yenu. Hebu chukua hizi concepts tatu nilizokupa mchana wa leo, kazitumie katika maisha yako. Tumia kwenye ndoa, familia, kampuni, biashara, tumia katika uongozi unao, hata kama hauna uongozi wote, zitumie, zitaleta neema katika maisha yako. Nawatakia kuwa viongozi wa baraka, nawatakia baraka za uongozi katika maisha yenu. Bwana awabariki, Bwana awafanikishe. Kama kulikuwa kuna chochote ulikuwa ukiwezi, utakiweza sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama kulikuwa na changamoto za kiutumishi na uongozi wako, na amuru zikaondoke na ziwe mbali nawe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufanye kuwa baraka mahali alipokupanda katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kutano sema amen kwa Yesu Kristo. Oh, masaka usiku. Kama unapenda kumpa Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu zaidi.